Siwezi kufunga toka nimeokoka 2014, nilikuwa kufunga ni jaribu langu kubwa, siwezi.
Wow.
Yaani nikifunga tu yale masaa mfano 6, yakifika hayo masaa 6, nikishamaliza hayo masaa 6 ni mgonjwa wa kupeleka Temeke au Muhimbili.
Nikamwambia 350,000. Akanambia yeye.
Yaani kiwanja pamoja na tofali 350,000.
Nikamwambia tena tofali 2000.
Tofali 2000 ziko kwenye kiwanja 350,000. Hata kama kuteka nyara.
Kwanza Jumamosi tukiwa na hesabu na wanangu, isianguke hata 100. Siku moja nakumbuka ikadondoka 50. Tulitafuta, nikamwambia hii ni hela ya Mungu jamani wanangu. Yaani hapa hatuendi ibadani hadi ipatikanike.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina naitwa Irene Yohana, ni mwanafamilia wa Free Church.
Amen.
Leo nimesimama mbele zenu kumshukuru Mungu kwa mwaka 2024. Kwanza napenda nimshukuru Mungu. Mwaka 2024 ulikuwa na mambo mengi, lakini Mungu amenisimamia, amenitetea mpaka kufika hapa.
Amen.
Napenda nimshukuru Mungu. Nilivyokuwa mkoani, kuna ndugu yangu nilikutana naye huko. Asa yeye alikuwa ana maswala kwamba anauza kiwanja. Asa siku ambayo alinifuata alikuwa kidogo amelewa. Akanambia, bwana, mimi nauza kiwanja kina tofali kabisa 2000. Nikamwambia upo serious? Akanambia ndio.
Yaani twende taratibu mwanangu. Siku anakwambia huo mchongo amelewa. Okay. Kwamba ana kiwanja na kina tofali. Amen.
Alikuja na mwenzie akanambia ndio, ila mimi hela nimekosa. Nikamwambia kipo maeneo gani? Akanambia twende nikupeleke. Nikaenda. Kwenda nikakiona na tofali zake. Nikamwambia kwa hiyo shilingi ngapi? Akanambia wewe nipe 350,000.
Hallelujah.
Nikamwambia 350,000? Akanambia yeye.
Yaani kiwanja pamoja na tofali 350,000.
Nikamwambia tena tofali 2000.
Tofali 2000 ziko kwenye kiwanja 350,000. Hata kama kuteka nyara. Ehe.
Nikamwambia hivi upo serious? Akanambia ndio. Nikamwambia sasa inakuwaje, tunaandikishana wapi? Tukaenda kwa mtendaji, tukamkuta mtendaji hayupo, amesafiri. Akanambia we hamna shida, tuandikishane kwenye karatasi, mtendaji anarudi Jumanne tutakuja. Nikamwambia sawa. Kweli, kwa sababu mimi niliona kama nimeokota dodo vile. Tukaandikishana, nikampa hela. Nilipompa ile hela, baada ya masaa kama matano hivi kupita, saa 1 anakuja. Vipi mwanangu? Nikamwambia safi. Kwa hiyo kesho asubuhi tutaenda. Nikamwambia hamna shida. Kesho yake asubuhi ilipofika, tukaenda mpaka kwa wale wenye kiwanja, wale ambao walimuuzia yeye sasa. Wakaniambia mlikubaliana bei shilingi ngapi? Yeye sasa akatamka, kwani nyinyi mpaka lazima mjue? Nikamwambia je, hamna, si uwaambie tu. Mimi nilimwambia 300,000. Sasa wale waliomuuzia wakasema je, hapana, sio kwa bei hiyo, hatuwezi kukiachia kiwanja. Ikabidi sasa nianze kuongea nao, wakasema hapana, la kama vipi tukurudishie hela yako, kiwanja kirudi mali yetu. Na mimi sasa nikaona kwa sababu yule mzee tayari ameshaniaminisha kwamba kile cha kwake, nikamwambia haiwezekani. Hapa tutapambana hapa hapa kwenye kiwanja.
Yaani mpambane kwamba ukipata kwa ile 300,000 ulio hiyo nani. Oh, very good. Aha.
Sasa tukaendelea pale na mzozo, yani mpaka tukataka kugombana kwa sababu mimi nilienda na mama. Wakasema
Na mama yako yuko na wewe kwamba mwanangu amenunua kwa 300,000 hapa. Wapi makofi kwa mamake ya Irene? Kuna wamama usifanye nao mchezo. Ehe.
basi wakasema sisi sasa hivi tuna mgonjwa, kwa hiyo njoeni kesho. Tukaambia haya. Kwa bahati mbaya yule mgonjwa akafariki, kwa hiyo akasema mpaka tumalize 3 ndo mje.
Okay.
Siku hiyo anamaliza 3 tu asubuhi tuko pale. Vipi jamani, tumekuja kuandikishana. Wakasema kilikuwa 25 kwa 25 kwa 14 siku ambayo nanunua. Siku ambayo nimeenda kabidi waseme 25 kwa 10. Nikaona kwa sababu mambo yasiwe mengi tukagombana nini, nikamwambia basi sawa, hamna shida.
Alafu 300,000 nichukue tu.
Nikawa nimefanya process hizo. Kwa kweli namshukuru Mungu, maana wiki nzima tulipitia mambo mengi, yani mpaka tukatokea wengine tukawa hatuongei nao, tukipita tunanuniana kisa iko kiwanja. Lakini namshukuru Mungu sasa hivi ni mali yangu,
Yaani ni cha kwako, kwa hiyo umeshamilikishwa.
ni cha kwangu, ni mali yangu na dokumenti zote ninazo.
Jamani, mngempigia makofi huyu Yesu. Unaona mwaka ule ulikuwa ni mwaka gani uliopita? Wa kuteka nyara. Mwanangu akateka kiwanja kwa 300,000. I love that.
Hallelujah. Mungu akubariki mwanangu.
Pia napenda nimshukuru Mungu kwa mdogo wangu ambaye nilikuwa nahangaika naye kumsomesha, lakini sasa hivi amefika chuo, amepata bumu, anajiendeleza mwenyewe. Yaani mimi kwangu ni kama muujiza vile.
Wow. Mungu akubariki mwanangu.
Amen.
Tumefurahi kukusikia. Irene wakati wote Mungu anavyomtendea yeye ni binti wa shuhuda. Chochote anachofanya Mungu kwenye maisha yake anamshuhudia Mungu. Karibu sana mwanangu Ejo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina wasionifahamu, naitwa Angel, ni mtoto wa mahali hapa.
Amen.
Mimi namshukuru Mungu tangia toka mwaka uliopita ule wa kuteka nyara, Mungu alinisaidia sana. Mimi nilikuwa mwizi jamani.
Amen.
Sio nilikuwa namuibia mtu, nilikuwa namuibia Mungu sadaka ya zaka. Nashukuru, nikamwambia Mungu, nitaiba mpaka lini? Nitakutolea kidogo mpaka lini wakati unanibariki na kikubwa?
Amen.
Kweli nikazidi na kumuomba Mungu, Mungu akanisaidia. Toka mwaka umeisha, namtolea mwaka huo uliopita, namtolea Mungu zaka kwa uhakika.
Amen.
Hata nikikosa kuja kanisani, mchungaji nadhani anaipataga hiyo sadaka.
Amen.
Nashukuru Mungu nimekuwa mwaminifu kwa hilo. Nilipokuwa mwaminifu kwa hilo, mwanangu Jackie akawa kwenye mitihani yake, yani darasa la kwanza la pili, mwanangu akawa anaelewa shule. Alipofika darasa la tatu ikawa changamoto. Yani nilikuwa napiga huyu mtoto jamani, hadi Mungu anisamee.
Ulikuwa unampiga?
Nilikuwa napiga Bishop na kuchanganya, nimetoka kazini, ukiangalia mitihani yake mtoto ukimuuliza swali anakujibu. Lakini kwenye mitihani alivyoviandika tofauti, yani hasira na kuchanganya siku, yani na kuchanganya siku nimetoka kazini sielewi ndo kabisa, yani nabonda.
Kwa hiyo ndio unapiga. Kwa hiyo sasa hivi
Namshukuru Mungu, siku moja nikiwa nampiga mwanangu akanambia, mama utanipiga uniue, naomba uniombee mama yangu. Yani nikajikuta hapo hapo, yani nafsi yangu inasononeka, nikamkumbatia mwanangu.
wow.
Nikamwambia mwanangu, wewe ni mtumishi wa Mungu, unamuomba Mungu na unanihamasisha mambo ya kanisani. Kwa nini darasani unakuwa hivyo? Huyo ni shetani kakuingia mwanangu. Tuombe mimi na wewe kwa ajili ya hilo. Basi kwa tunaomba na mwanangu kila asubuhi kabla ya kwenda shule. Naambia kabla mjaenda shule mniamshe. Anzisheni nyimbo za kuabudu, tunaanzisha wale na wanangu tunamuomba Mungu. Nawatakia amani na masomo mema, wanangu wanaenda shule. Nakumbuka nikuja hadi kwa baba nikakwambiaje, baba, huyu mtoto mwenzo shule sielewi, naomba umuombee, lakini sikusema lile kama nampigaga.
Kusema kabisa.
Bishop ukamwambia mtoto apige magoti, ukapiga magoti mtoto ukamwombea. Nashukuru Mungu, nikamwambia Mungu, mimi nakutolea sadaka ya zaka kwa uaminifu. Yani ni uaminifu, unaposema uaminifu wapendwa, ni uaminifu. Mimi nafanya biashara za kutembeza mitaani.
Amen.
Nakutana sometime na mteja anakuambia, dada natamani nikuungishe lakini sina hela. Shika hii 1000 kanywe hata maji. Yaani akishanipa ile 1000 100 ya Mungu.
Hallelujah.
Naweka hapo hapo 100 ni ya Mungu, na kidaftari changu kabisa special naandika.
Wow.
Leo wateja nimekutana nao wangapi ambao hawajaniungisha wamenipa 1000 moja za maji, 2000 mbili za maji, naandika.
Wow.
Ikifika wakati wa kutoa sadaka ya zaka, yani kwanza Jumamosi tukiwa na hesabu na wanangu, isianguke hata 100. Siku moja nakumbuka ikadondoka 50. Tulitafuta, nikamwambia hii ni hela ya Mungu jamani wanangu. Yaani hapa hatuendi ibadani hadi ipatikanike. Watoto wanahangaika, huyu kabinua kiti, huyu katandua zulia. Nikasema yani hapa haiwezekani.
Mnatafuta ile 50 ambayo ya zaka.
50 baba, 50 kama 50.
Wow, I love that.
Nikamwambia wanangu, yani hii ni hela ya Mungu. Afu hela sifichi, naweka peupe. Nasema atakaye iba hii hela ya Mungu motoni moja kwa moja. Yaani akifa motoni moja kwa moja. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa ajili ya hilo, wanangu waaminifu hawaibi zaka zile. Nashukuru Mungu na mimi natoa zaka yangu kwa uaminifu.
Kwa hiyo wanao hawaibi zaka na wewe haumuibii Mungu, zaka inatolewa mbele za Bwana.
Nashukuru tunatoa yani inakuja, yani hata kama ni 50 hiyo hiyo naiandika kwenye bahasha naileta.
Amen. Amen. Na sasa masomo yake anaendeleaje?
Nashukuru. Nashukuru Mungu Bishop, mwanangu akafanya mitihani yake ule mwezi wa 12. Sema foleni ilikuwa nyingi ya kushuhudia, nikasema ngoja nisubiri pite pite na mimi ndo nije nimshukuru Mungu kwa ajili ya mwanangu.
Amen.
Pigeni makofi basi kama mnapiga.
Na nyinyi wanangu leo mna roho gani mpaka mtu anaomba makofi?
Kwa hiyo namshukuru Mungu, mchungaji mwanangu siku hiyo kaja na matokeo. Kwanza nimepigiwa simu na dadake nikiwa kazini. Mama, mwanao kafaulu huku. Nikasema mwanangu mimi? Nikasema huo ndio uache hivyo hivyo, nakuja huko huko nyumbani. Nimerudi nyumbani nakuta mwanangu hadi saa 4 ile hajalala ananisubiria, mama nimefaulu, mama mitihani yangu hii hapa.
Wow. Wow.
Nikasema ana A, ana B.
Nikasema mwanangu, yani nilivyoshika tu ile mitihani nikajikuta nalia.
Jamani, mpigieni Yesu makofi mengi ya heshima.
Namshukuru Mungu kwa machozi.
Mwanangu Angel amekuwa mwaminifu mbele za Mungu. Hata wakati mwingine yuko safarini atanipigia simu aseme, baba, nimetuma zaka yangu kwenye simu, naomba uangalie. Amekuwa mwaminifu na ameona hatua hizo. Tunafundishana wakati wote wanangu hapa, jifunzeni katika haya mnayoyasikia kwenye shuhuda. Mungu ni mwaminifu, atafanya mambo makubwa sana. Mungu akubariki sana mwanangu Angel. I'm very very proud.
Kwa hiyo nashukuru mwanangu alikuwa ni mtu wa 11 kati ya watoto 430.
Wow.
Kwangu mimi ni kitu, yani namshukuru sana Mungu.
Amen.
Sijui kwa wengine wanaichukuliaje, lakini mimi na furaha mbele za Mungu. Namshukuru sana Mungu kwa ajili ya mwanangu.
Amen.
Hilo ni yani niseme ni nini kilikuwa kinanishika sana. Hilo ni jaribu la kwanza lilokuwa linanishika. Jamani, jaribu la pili lililokuwa linanishika mimi mwenzenu, ni kweli namuomba Mungu, ni kweli nasifu hapa mbele na kuabudu, lakini lililokuwa linanishika jamani, siwezi kufunga toka nimeokoka 2014. Nilikuwa kufunga ni jaribu langu kubwa, siwezi.
Wow.
Yaani nikifunga tu yale masaa mfano 6, yakifika hayo masaa 6, nikishamaliza hayo masaa 6 ni mgonjwa wa kupeleka Temeke au Muhimbili.
Wow.
Maana ayo, yani nalegea mwili mzima sielewi. Naambia Mungu, hii hali nitaipitia mpaka lini mimi? Nitamani nikutumikie wewe kwa uaminifu, lakini mbona hii hali inanitesa? Naomba unisaidie. Kwa hiyo mchungaji siku ile anaongea hapa, nikasema mchungaji naye sio ananisema. Jamani fungeni, usipofunga ya maombi ulioleta hayatajibiwa. Hakuna yani lazima ufunge Mungu ajibu maombi yangu. Sasa mchungaji si aniseme tu kuliko anasema hivi, mbona kama ananisema mimi jamani? Mungu tu anisaidie jamani. Namshukuru Mungu jamani, nimefunga wiki zote hizo mbili
Wow. Na haujalegea upelekwe Temeke.
na sijalegea, na nikamwambia Mungu, mimi biashara zangu nachukulia Kariakoo, na ukipita Kariakoo kuna mida jamani, hiyo misosi inavyoliwa na Pepsi za kuganda. Nikamwambia Mungu, nafunga njaa, nafunga njaa, sihitaji yani kuvisikia hivyo vitu jamani.
Wangapi wanachama wa Pepsi za kuganda ule mchana wa saa 8 ule, na mmeweza kuzipotezea kwa siku 14? Mpigie Yesu makofi ya heshima. Mungu akubariki sana mwanangu Angel. Asante kwa shuhuda hiyo, na unaona vile Mungu alivyo mwaminifu. Na subiri uone vile Mungu anaenda kufanya baada ya kushinda hilo jaribu lako. Mungu akubariki sana mwanangu Angel. Umemaliza shuhuda, si ndio? Au bado ingine?
Ndio Bishop, namshukuru Mungu amenivusha kwa hilo. Kwa hiyo baba, endelea kuniombea niwe hivyo. Na kaa kingine sema nikawa nimesahau, ngoja niseme. Nikawa na kingine, mchungaji anavyoniambia, "Eti mwanangu utakuwa mchungaji." Nikasema baba naye, nitakuwaje mchungaji mimi naiba zaka? Siwezi kufunga. Nitawalimisha vipi waumini wangu wafunge wakati mwenyewe naiba zaka, sijui kufunga? Nashukuru Mungu nimevuka jamani. Mungu anisaidie.
Haleluya. Nafikiri eno Shemasi kiongozi, kuna kila sababu ya kuangalia nafasi pale kwenye timu yetu ile. Kwenye ile programu yetu ya DSTV. Angel ana kitu ukitulia. Angel ana kitu ukitulia. Mwanangu Joseph, nipe 5, nimefurahi kukuona. Good to see you mwanangu. Karibu sana. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa majina naitwa Josephina Mtewele, ni mtoto wa mahali hapa. Pekee napenda kumshukuru Mungu. Tarehe 12 mwezi wa kwanza Mungu alinipa nafasi, aliniongeza mwaka mwingine.
Wow.
Nilikuwa Mbeya lakini nimeona nimshukuru Mungu kwenye madhabahu hii ambayo inanilea. Haleluya.
Amen.
Kitu kingine napenda nimshukuru Mungu, nimeenda nyumbani salama, nimerudi salama. Watu wote nimewakuta wazima, namrudishia Mungu sifa, utukufu na heshima. Lakini jambo la pekee sana, nimerudi nyumbani, nimekuta nyumbani kwetu kuna maombi kila Jumatano, yani yanafanyikia nyumbani kwetu.
Wow.
Kwa ni jambo ambalo kwangu mimi limekuwa ni kubwa sana. Na hizo Jumatano zote ambazo nilikuwa Mbeya, hata ya Krismasi, hata ya mwaka mpya, watu hawakuacha kuja kuomba pamoja na sisi.
Wow.
Na nilipata nafasi ya kuweza kuhudumu kwenye hizo Jumatano zote ambazo nilikuwa pale nyumbani kwa ajili ya neno, kuongoza maombi na vitu vingine.
Amen.
Kwa wale watu waliokuwa wanakuja pale, sijakuwepo nyumbani kwa muda mrefu, kwa wakawa wanauliza huyu mtoto wa nani? Mamangu anasema ni mwanangu, lakini Askofu Masanja amelea. Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo yani mimi kwangu ni kubwa sana wazazi wangu kutambua uwepo wa wazazi wangu wa kiroho. Haleluya. Kwa sababu haikuwa rahisi, lakini saizi nilivyoondoka, nimeondoka na baraka zote, naabudu mahali hapa kwa amani.
Amen. Wow.
Bishop na mama wanajua ilivyokuwa ngumu, lakini saizi niko huru kabisa.
Amen. Amen.
Kwa hiyo namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hilo. Baba na mama, Mungu awabariki sana.
Amen.
Wazazi wangu wanawasalimia na wanawashukuru sana kwa namna mnavyoendelea kunilea.
Amen. Wow, tumpigie Yesu makofi kwa ajili ya Pastor Josephine. Mungu akubariki sana, tumefurahi kabisa mwanangu umerudi, na tunafurahi kwamba umehudumu kwenye hizo ibada, so wameweza kusense kile ambacho Mungu ameweka ndani yako. Hallelujah. Karibu sana mama mdogo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi sina mengi sana ya kuongea.
Amen.
Ninapenda kumshukuru Mungu pamoja na askofu wangu Emmanuel Mgaya pamoja na mamangu Monica kwa kunipa mwaka wa 2025 nikiwa hai na mzima wa afya.
Amen. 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 Amen.
Na pia namshukuru Mungu, napenda kuja, lengo la kuja kushukuru hapa ni kushukuru kwa ajili ya kumaliza mfungo kwa uaminifu kabisa.
Wow.
Namshukuru Mungu, sikuumwa, sikufanya chochote. Kwa hiyo naomba Baba, kama utaniruhusu kwa ridhaa yako niweze kumwimbia Mungu kidogo.
Nikataze mtu anataka kumwimbia Mungu mamangu. Please, unataka na praise team?
Na yes, praise team na watu wa kupiga vyombo.
Wanangu kama upepo.
Alafu ndio
Mpaka na wapigaji. Wewe unaimbisha.
yes.
Hallelujah. Tukimbie basi wapigaji tafadhali. Wasike C.
Kwa hiyo niendelee ukiwa umesimama hapo hapo baba.
Niko hapa na mimi na backup. Panda. Washike nini C?
Namuomba Pastor Anna Masanja.
Pastor njoo. Hallelujah. Thank you Jesus. Jamani, Grace Sangija anasema yale Mungu aliyomwezesha anafikiri aweke kwenye wimbo. Twende mama. Mwimbishaji anakuwa mbele. Hallelujah. Na nafikiri hamna mtu hapa anajishughulisha na vocal. Sijui key, sijui nini. Kuna mtu anajishughulisha nayo hapa?
Hayupo.
Ninaomba tu anipandishie hii nani monitor kwa sababu sauti yangu monitor iko sawa.
Wewe twende, iko sawa mama, twende, twende kazi. Twende.